Shalom, shalom wapendwa wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni wakati mwingine mwema, imempendeza Mungu akanipa fursa hii ili nishare na nyinyi 1 2 3. So before tuende far, before tuende mbali ama kabla tuende mbali, ningependa kuintroduce who I am, what I do. Mimi ni mtumishi wa Mungu, kazi yangu ni kueneza injili, yani kama evangelism, that's what I do. Ninamshukuru Mungu kwa huduma huo na karama ambazo aliweza kuniwekea ndani yangu. So kabla tuende mbali, ningependa kumwalika Roho wa Mungu akatawale. Ningependa kumwalika Roho wa Mungu akatawale roho za kuzimu zinazojitukuza, hazina mamlaka. Ninateka mkuu wa anga na jeshi lake, roho zozote za kutoka kuzimu, vizuizi vyovyote ninaviharibu. Kuanzia sasa ninatia adui upofu na utelezi. Anapojaribu kuja kuharibu, kuiba na kuchukua kile ambacho Mungu ameandaa, akapate kushindwa, akapate njia yake ni giza na utelezi, asiweze kufanya kile ambacho amekusudia kukifanya. So ninakufunika kwa damu ya Yesu Kristo, ninajifunika mimi mwenyewe. Tunahitaji ulinzi, malaika wa ulinzi, wacha Mungu akawashushe, wakawe nasi pamoja kuanzia sasa hadi tamati. Na ni katika jina kuu na safi la Yesu Kristo nimetamka hayo kwa maombi haya. Amen. So one on one tutaenda. Welcome to this channel again and again. Nakukaribisha kwa somo hili. Kama we ni mgeni, karibu. Kama we ni mwenyeji pia karibu sana. Asante kwa kunifollow. Wacha Roho wa Mungu akakubariki na akakuongoze kwa yote. So somo letu ni jinsi ya kujitolea kamili kwa Mungu. Utajitoleaje kamili kwa Mungu? Jinsi ya kwanza ni kutoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai na takatifu. Tutasoma tu kitabu cha Warumi 12 mstari ule wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Ibada yetu yenye maana ni kujitolea, kutoa miili yetu kama dhabihu iliyo hai, kuiweka miili yetu takatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu anapendezwa na kitu hicho. Tunapotunza miili yetu, tunapoweka miili yetu kukaa kama watakatifu, ni ibada iliyo njema na nzuri kwa Mungu. Mungu anakubali ibada hiyo asilimia yote na anafurahia. So ukiendelea kusoma Wakorintho pia inatuambia, Wakorintho wa kwanza, I think, Wakorintho wa kwanza, ukisoma sura ile ya 3 mstari ule wa 17. Wakorintho wa kwanza 3 sura ya 3 mstari wa 17, neno la Mungu linasema hivi: kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo nyinyi. Sisi ni hekalu takatifu la Mungu. So Biblia inatuambia kwa wazi, ukiliharibu hekalu la Mungu, the temple of God, we are like the temple of God. Mili zetu ni kama nyumba au hekalu ya Mungu. So lazima tuwe watakatifu, na Biblia pia inatusisitiza, neno la Mungu linatusisitiza tuwe watakatifu, maana Roho wa Mungu anakaa kwetu, na Roho wa Mungu kama ni mtakatifu, so inatulazimu pia sisi tujitunze miili yetu, tukijitolea kamili kwa Mungu. Tunaanza na mwili, tunajitunza miili yetu kamili kamili, yani 100%, yani tunatunza miili yetu kuwa mitakatifu mitakatifu masaa yote, siku zote, ili Roho wa Mungu tusimkasirishe. Wakati tunapofanya mambo ambayo ni machukizo, tunapoweka uchafu kwenye miili yetu, tunamkasirisha Roho Mtakatifu, na Roho anasema mtu akiliharibu hekalu hilo ambalo ni mwili wetu, mtu huyo Mungu atamharibu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Aha, so Tunaambiwa pia tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. So kama tumeumbwa in the likeness and the image of God, lazima tu respect, tuheshimu mili yetu. Tusikuwe tunapeleka tu mili yetu kwa kitu chochote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tusikuwe tunafanyia tu mili yetu. Kuna wengine wako katika uzinzi, zinaa, uasherati. Mambo haya machafu, tunaingiza uchafu kwenye mili na tunamkasirisha Roho wa Mungu, maana yeye ni mtakatifu. Tunapoingia kwa vitu hivi vinavyofanya Roho wa Mungu akakasirike, tunaweka miili yetu ambalo ni hekalu la Mungu katika shida, maana Mungu anasema ataharibu mtu yeyote anayeharibu hekalu lake. Amen. So tukue like, kuna wengine pia, nitatumia tu mfano, wengine ni waraibu, mtu anatumia pombe, mtu mwingine anavuta sigara. Unajua tunatumia vitu ambavyo ni vimekatazwa. Mungu ametukataza waziwazi, tusitumie hiki, tusifanye hiki kwa mili yetu, tusifanye hiki, tusieke bandia, manywele bandia, tusieke vitu ambavyo ni vya bandia milini mwetu. Lakini kwa sababu tumefanya shingo zetu ama mioyo yetu kuwa migumu, tunaendelea kukaa katika uchafu huo, tunaendelea kuchafua mili yetu ambalo ni hekalu la Mungu kwa kuweka mambo kama haya. Kitu kingine katika mwili wako, wewe kama Mkristo uliyeokoka ama mtakatifu wa Mungu, lazima uvae mavazi ya kujistiri. Wewe kama ni binti, jua jinsi ya kuvaa, kuliweka hekalu la Mungu kisawasawa, si kuvaa mambo ambayo ni machukizo kwa Mungu. Wengine hata ni waimbaji wako na huduma, lakini mambo ambayo wanavaa unapata huko nusu uchi, na Mungu afurahishwi na hali hiyo. So Biblia inatuambia tujistiri, tuvae mavazi ya kupendeza, tujifunike kama wanawake, ujifunike kote kote. Mwanaume vivyo hivyo, usitumie vitu ambavyo ni machukizo kwa mwili wako. Kuna wengine ni waimbaji wa gospel vizuri sana, lakini jinsi alivyoweka mwili wake, jinsi anavyoutunza, ni mwanaume lakini unapata ana mahereni, amechora matatu kwa mwili wake. Na kitu kingine, style ya kunyolewa denge ama wanahitaji kitu kama hicho ambacho ni machukizo kwa Mungu. Haya, madada zetu ukikuja kwa waimbaji pia unapata mtu huyu amepaka kila aina ya rangi kwa mwili, kuanzia kwa midomo, lipstick, unakuja kwa miguu, mahina, manini, yani unachafua hekalu la Mungu. Wewe katika macho yako unaona uko sawa, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu anatukataza. Jamani, tutii Mungu, tumuogope Mungu. Mungu ni moto ulao. Tusipomwogopa Mungu, tusiposikia sauti za watu wakituhubiria injili hii, wengine tunasikia, si eti hatusikii, lakini kwa sababu tumefanya mioyo yetu ama shingo zetu kuwa ngumu, tunajipata tunaanguka katika dhambi hizo hizo. Ni kitu ambacho tunarudia. Leo tumetubu, kesho tunarudia. Leo tumetubu. Kuna pepo ambalo linakuandama mpendo. Ukiona uko hivyo, unaacha dhambi leo, kesho kutwa umo na unafanya dhambi ambayo ni ya mwili. Yaani afadhali ufanye kitu ambacho kiko nje ya mwili, kama Biblia inatuambia ukifanya kitu ambacho ni kwa mwili wako unaliharibu hekalu la Mungu. So kuwa makini, tengeneza mwili wako, uweke tu mwili wako natural katika rangi ya kiasili, usijichubue ngozi, unaharibu hekalu la Mungu na Mungu pia atakuharibu. Mtu yeyote atakaye haribu hekalu la Mungu, Mungu ataharibu mtu huyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tukimalizia kwa mwili, niko na point kadhaa, lakini tutasoma tena Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6. Wacha tusikize mstari wake ukiwa wa 12 hadi wa 13. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu atavitowesha vyote. Mungu atavitowesha vyote. Mungu yani ataviharibu vyote, tumbo na vyakula, lakini mwili si kwa zinaa. Mwili sio kwa zinaa, sio kwa zinaa, yani kutumia mwili wako Kwa mambo ya uasherati, mambo ya uzinzi, mambo mabaya kama ufiraji na kuingiliana kinyume. So Mungu anachukizwa na kitu hicho, bali ni kwa Bwana ya tunajitolea miili yetu, naye Bwana ni kwa mwili, unaona, bali ni kwa Bwana tunajipea miili yetu, tunazitoa miili yetu, tunaitoa miili yetu kama dhabihu iliyo hai na takatifu kwa Mungu. Maana Roho wa Mungu anapofanya, tunapomkiri kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha, Yesu Kristo, tunampokea Mungu, Roho wake anakuja anakaa. Sasa ni kama tumejitolea, Umefanya agano na Mungu ya kumpea makao na yeye pia anakupa makao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tusichezee miili yetu. Na Biblia ukisoma vizuri kufuatilia Wakorintho, inaendelea kutuambia tukimbie zinaa, flee away from sexual immorality. Hiyo ni dhambi ambayo Mungu anachukizwa nayo, maana ni ya mwili, tunachafua hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa wapendwa, tunachafua na dhambi yoyote ambayo inafanyika kwa mwili, yani ndani ya miili yetu ni machukizo. Mungu anasema mtu huyu akiliharibu hekalu langu, mtu huyu pia Mungu atamuharibu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kuwa makini na mwili wako unapojitolea wewe kama mtumishi wa Mungu, huduma yoyote, uwe mwimbaji, uwe mwinjilisti, uwe mchungaji, uwe mwalimu, uwe nabii, Mambo kama haya, huduma huu wote lazima uheshimu Mungu kwa kuutunza mwili wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. Tunza mwili wako. Ukijitoa kwa Mungu, jitoe kamili kuanzia kwa mwili wako. Usiingie kwa vitu zingine huku unamdanganya Mungu. Yaani ni kama unatumikia mabwana wawili. Uko huku kwa zinaa, uko huku kwa uasherati, bado unaenda kwa Mungu. Uko huku unafanya hiki, unafanya machukizo, bado huku uko. Yaani ni kama uko kwa masanamu na at the same time unamtumikia Mungu. Na Mungu anasema katika amri zake, nitumikie, mpende Mungu wako, mtumikie, Do not worship another god, tusiwaabudu miungu mingine bali yeye. So unapopenda mwili wako, kujirembesha sana, kujichibua, kufanya mambo kama hayo, unaangalia mwili wako sana kwa kuweka mabandia na vitu, ni kama unajiabudu, unaabudu mwili wako, unataka upendeze, yani kila mtu akuone kuwa unang'aa. Sasa hapo mpendwa, unasahau mambo ya Mungu, unaenda katika njia zako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kuanzia leo, kaa na mwili wako jinsi ulivyo kiasili, jinsi Mungu alikuumba. Mungu alikuumba kwa kupendezwa. Alipendezwa na vile in the likeness and image, kwa mfano wake, yeah. That is the point. Alipendezwa na jinsi alivyotuumba, maana ametuumba kwa mfano wake. So just maintain your ngozi ya kiasili, vaa mavazi ya kujistiri, tumikia Mungu kwa mwili wako, jitoe. Usikule vitu ambavyo Mungu anakataza, usieke vitu kwa mwili ambavyo Mungu anakataza. Na hapo Roho Mtakatifu atakuwa na amani na wewe, atakaa na wewe kwa furaha, na kila mara utakapomuita atakuitikia na atakupigania vita, maana unatii sauti yake, unatii sauti na unamuogopa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kitu ingine kwa bado kwa mwili, ukijitolea kuwa mwaminifu. Kuna wengine miili yetu hatuko waaminifu, tunadanganya mpaka Mungu. Kwa wapendwa wetu hatuko waaminifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hatuko waaminifu kwa wapendwa wetu, tunawacheza, tuko huku na huku, kuruka njia leo huyu, kesho kutwa huyu. Hauko mwaminifu hata kwa mke wako, kwa mme wako, na wewe ni mtakatifu, wewe ni Mkristo uliyeokoka, lakini uko na huyu leo. Vitu hivi tumeviona sana katika makanisani, hawa viongozi, mara ako na mwanadada huyu mwanamuziki, mara yuko na huyu kesho, mara yuko na ule kesho. Vitu hivi ni machukizo kwa Mungu, na ukiliharibu hekalu la Mungu, Mungu anasema pia wewe atakuharibu. So kuwa makini sana, maana Mungu anapoona hauna dalili yoyote ya kubadilika, anaweza kukuharibu, anaweza kukuangamiza. So tuwe makini na miili yetu wapendwa.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kitu ingine ni macho. Tutajitoleaje kwa macho yetu? So jicho ni taa ya mwili. So wacha niseme hivyo, jicho ni taa ya mwili. So inatusaidia ama macho yanatusaidia kuona mwangaza. So tutaona tu jinsi ya kujitolea na macho yetu, jinsi ya kumtumikia Bwana na macho yetu. So tutasoma Ayub 31 mstari ule wa kwanza. Ayub anasema, nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ayub anatuambia amefanya agano, yani amefundisha, amejifundisha ama amejizoesha kutoangalia vitu ambavyo ni ubatili, vitu ambavyo havileti utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Ayubu anasema amejifundisha kutoangalia vitu ambavyo havileti utukufu kwa Mungu, vitu ambavyo ni machukizo kwa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So macho yanaweza kufanya uende kwa moto ama ya kupeleke uzimani. So kwa macho bado zuia macho yako mpendwa, kuangalia vitu ambavyo havileti utukufu kwa Mungu. Kuna wengine wanatumia macho yao vibaya. Ulipewa macho. Kuna wengine wanatamani macho lakini hawakupata. Wewe ulibarikiwa, ulipata neema ya kupata macho, lakini bado macho yako mpendwa, unajidanganya ama wewe unasema umeokoka, lakini mambo mengi unayoyafanya ni machukizo kwa Mungu. Kwa mfano, mambo haya, kwa mfano, mambo ambayo unafanya kwa kutumia macho yako. Kwa mfano, kuna watu huangalia vitu ambavyo havileti utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama vile picha za utupu. Wewe ni Mkristo uliyeokoka, lakini picha za utupu zimejaa kwa simu. Hizo ndio vitu unafungua. Wengine wakiangalia mahubiri, wewe unafungua simu kuangalia vitu kama hivyo. So mpendwa, kuanzia sasa hilo ni pepo. Hilo ni pepo, ulikemee na litoke kwa jina la Yesu. Vitu vingine, video za kidunia tunakatazwa. Unapookoka unabeba msalaba. Hakuna kuangalia video za kidunia, video za ngono, hakuna vitu kama hizo kuvifanya. Michezo ya kidunia, kuna wengine miziki ya kidunia tunaangalia. Vikatuni bado tunafundisha watoto wetu waangalie. Wewe kama mzazi uliyeokoka, fundisha watoto wako, kaa na watoto wako vizuri, waambie hivi vitu havileti utukufu kwa Mungu. So hata Mithali inasema tuwafunze watoto wetu jinsi inavyostahili kuwalea. I mean, tuwalee watoto wetu jinsi inavyostahili, ili hata wakiwa wakubwa hawatasahau njia hizo. So pia watafundisha watoto wao vivyo hivyo, na kizazi chako kitakuwa cha baraka na cha kumtii na kumwogopa Mungu. So pia tufunze watoto kutoangalia vitu kama hivi. So wakija kuwa wakubwa wajue tu vitu hivi. Na unajua ukizoesha mtoto hata kutoangalia hizi, akifika hata umri fulani atakuwa tu hiyo kitu imemwingia kwa akili. Chenye unamfundisha saa hii ndicho atakachotumia maisha ya baadaye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So pia kwa watoto wako wasaidie, Wazuie kuangalia vitu ambavyo vileti utukufu kwa Mungu. Biblia inatuambia kama jicho lako litafanya uingie katika dhambi, ling'oe. Ina maana zuia macho yako kuangalia vitu ambavyo, Zuia kuangalia vitu ambavyo vileti utukufu kwa Mungu. Zuia kuangalia vitu ambavyo ni vya kidunia, vya kishetani. Unajua shetani huwa anaangusha Wakristo wengi kwa kupitia macho. Unaangalia na umetamani. Wewe uliyetamani na ule aliyetenda hamna utofauti wowote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kuwa makini na kile ambacho unataka uangalie. Wakati mwingine jifunze tu kuzuia kuangalia vitu zingine. Roho Mtakatifu tulipewa Roho Mtakatifu. Yesu Kristo alipokuwa anapaa alituagiza na akatuletea Roho Mtakatifu. Yuko mwalimu wetu anayetufundisha. Mbona usimuulize mambo haya? Mbona usikae na yeye kisawasawa? Unamuacha unaenda katika mwili, ndiposa unaanguka kwa majaribu, dhambi hizo zinakupata. Bwana Yesu asifiwe. So kuanzia sasa, kila ambacho utakacho kichagua kukiona, uliza Roho Mtakatifu kwanza. Muite Roho Mtakatifu akaendeshe maisha yako Yakamiliki kila kitu, kila kiungo katika mwili wako, wacha akakitumie. Kama kuna pepo alikuwa amekukamata, kama kuna pepo alikuwa anatumia viungo vyako, kuanzia sasa tunamkemea huyo pepo mchafu akatoke kwa jina la Yesu na ukabaki huru. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yohana wa kwanza sura ile ya 2 mstari ule wa 16, neno linatuambia, maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho, tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tamaa ya macho haitokani na Mungu. Tamaa ya macho inatokana na mambo ya kidunia. Tamaa ya macho inatoka kwa muovu, kwa ule joka aliyeanguka, malaika aliyeasi. So unapojikuta una hii tabia ya kutamani kwa macho, jua huyo si Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu wa Mungu haingii kwa watu na kuwafunza mabaya, bali akiingia kwako anakufunza yaliyo mema. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukiona wewe macho yako unayatumia kuangalia mabinti, kama wewe ni mwanamume, wewe ni kaka, umeokoka, lakini macho yako unaangalia vitu hivi vya kidunia, mabinti, hiyo ndio kazi yako, kuzini nao, kufanya nao uzinzi katika mawazo, kuzini nao kwa kuangalia na kutafakari na kuyaingiza katika akili. Wacha kuanzia leo, ambia Roho Mtakatifu akakuongoze, akachukue usukani, akakufundishe mambo haya, ukatoke toka kabisa kabisa kwa mambo kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Ukakae na Yesu, ukakae na Roho Mtakatifu tuliyeachiwa vizuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maana wanasema tamaa ya macho haitokani na Mungu, bali inatokana na hii dunia. Na dunia kuna nini? Kuna mapepo walioasi, kuna majini, kuna mapepo wabaya, kuna shetani, kuna agents wake. So hili ni kama pepo unalotupiwa, ama ni pepo linalokuingia la tamaa. Yani ukiona kwa macho umetamani cha mtu, umetamani wasichana, umetamani huyu, unatamani kitu cha huyu, yani unatamani. Tunakatazwa tusiwe watu wa kutamani tamani vitu vya watu. Hiyo ni dhambi. Na mpendwa, kama uko na hiyo kitu ya kutamani, ama kama uko na hayo mazoea ya kutamani vitu, kuanzia sasa wacha Roho Mtakatifu akakufanyia wepesi, ukaweze kuwa mtu wa kutotamani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitakomea hapo, lakini kuna vipengele vingine ambavyo ni vitatu vimebaki, tutaendelea na part 2. Ubarikiwe. Ninakuombea Roho Mtakatifu akakubadilishe. Wewe uliyekuwa una shida ya kutamani tamani vitu vya watu ukaache. Wewe uliyekuwa na shida ya kutumia mwili wako vibaya, kwa hayo maneno niliyofundisha, elekeza mawazo yako kwa Mungu, ambia Mungu akubadilishe kuanzia sasa. Wacha Roho Mtakatifu akaongoze, wacha Roho Mtakatifu akakuongoze, akawe ni yeye anakuendesha, bali si wewe unajiendesha, ama pepo ama jini ama shetani kutoka kuzimu. Hey, asante Baba, pokea sifa na utukufu kwa hili neno. Ubarikiwe sana kwa kufuatilia somo hili, na Mungu aendelee kukujaza na kukubadilisha. Amen.